السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين، وبعد. Naam, atakayetufungulia majlisi yetu atakuwa ni shekhe wetu Sheikh Yusuf Abu Sumayya, Allah muhifadhi. Atupatie dakika 35. Jazakallahu khair. Karibu Sheikh wangu Sheikh Yusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha kuweza kukutana katika jambo la ndugu yetu, la mtoto wa ndugu yetu, kijana wetu Abduli Hassan Mlumbi. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie jambo hili liwe yenye baraka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baada ya ndoa hii iwe yenye kudumu na kizazi chema. Kama ilivyosemwa, mashekhe wako wengi na sisi takikana tuwafuate mashekhe, lakini jambo zito nimetangulizwa. Allahul musta'an. Mimi nitapenda nitumie dakika hizi kwa kutaja haki tano. Haki tano. Haki tatu za mume, alafu haki mbili za mke. Nitajitahidi kubana muda ili tufikie katika dakika ambazo nimepewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Nisa aya ya 34. Aya hii ni miongoni mwa aya za misingi katika misingi ya alhuququ zawjiyya, misingi ya haki za kindoa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile Allah alivyowafadhilisha, akawafadhilisha hawa kuliko wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya zile mali ambazo wao wanazitoa wanaume kuwapa wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhilisha wanaume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala akataja wanawake wema, akataja sifa zao. Fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wepi? Allah akasema qanitatun hafidhatun, watiifu kwa Allah na ndiyo watiifu kwa waume zao. Tena hafidhatun lilghaib, wenye kuhifadhi siri za ndani. Wanawake wema ni wale ambao watiifu kwa Allah na ndio watiifu kwa waume zao, lakini pia ni wenye kuhifadhi siri za ndani pindi wanapokuwa wako mbali na waume zao, au mume anapokuwa yuko mbali na mkewe, mwanamke akahifadhi siri za ndani. Bima hafidha Allahu, ya kile alichokihifadhi Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu. Mwanamke ambaye ni nashiz ni yule mwanamke, miongoni mwa sifa za mwanamke ambaye ni nashiz ni mwanamke kutoka nyumbani kwa mumewe pasina kuomba ruksa, akawa yeye ana maamuzi yake, anakwenda anapotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu, miongoni mwa njia ambazo Allah ametuelekeza anasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, walinganieni, warudisheni katika msingi wa taa. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni hao wanawake zile sehemu za kulala, sehemu ya kitanda. Lakini usimuhame nyumba kisheria. Mwanamke anapokuwa amekosea, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza utaratibu. Leo utakuta baadhi ya wanaume, hasa vijana wengi, kwa sababu wengi huoa kabla ya kuisoma ndoa, utaona matatizo mengi sana yanatokea, na utaona wengine wanachukua haki za wake zao ikawa wako nazo wao. Ndoa nyingi leo zinaharibika kwa sababu haki ya mume kaibeba mke na haki ya mke anayo mume, ndoa haiwezi kutulizana. Kwa hiyo kila mmoja ni lazima asimame katika haki yake. Sasa mwanamke anapokuwa amekosea, hakuna sheria ya kwamba wewe umuhame nyumba, ukamuhama chumba, mpaka watoto pia wakajua kwamba kuna mzozo baina ya baba na mama, mama analala jikoni. Haya ni matatizo. Na alhamdulillah leo tumekutana uso kwa macho na vijana, kwa sababu vijana wengi leo hawana adabu katika suala la kuoa. Anaoa leo, baada ya wiki anaacha. Ukimuuliza sababu ya msingi hana. Sio sawa. Hakuna ambaye anayefurahi ukaoa binti yake baada ya wiki ukamwacha. Sidhani kama ingelikuwa wewe ni binti yako alafu wewe akaoa binti yako akaachwa, huwezi kukubali. Lakini kwa sababu ni tabia ya kwako wewe, waona jambo la kawaida tu. Bali mwingine anaoa alafu Anamwambia yule binti, hapa umepita na wewe utapita. Sio sawa. Na huku ni kuchafua dawa tusalafia. Dawa hii haina adabu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema jambo la tatu, wadhribuhunna, wapigeni hao wanawake, lakini sio kipigo cha kumvunja au kampasua au kamtia kilema binti ya watu. Leo kuna watu akianza kumpiga mke kana kwamba anapigana na dume, atakunja kanzu. Si katika adabu za upigaji. Allah akasema fa in at'anakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa kama watakutiini basi msiwatafutie sababu, njia ya kuacha. Huna sababu, lakini mwenyewe ushaamua tu kwamba mimi namuacha, sio sawa. Aya hii nimeitanguliza kama wanavyoeleza wanachuoni kuwa ni msingi katika misingi ya haki za ndoa. Huququ zawji ala zawjatihi, haki za mume kwa mkewe. Mume ana haki gani kwa mke wake? Epokea Abu Isa al-Imam Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law kuntu amiran ahadan, lau kama ningelikuwa ni mwenye kutoa amri kumwamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, kumsujudia yoyote, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, basi ningemwamrisha mwanamke akamsujudia mumewe. Na sijida hapa ni sijida ya attahiyya, laysa lilibada, sijida ya salamu, maamkizi. Ingelikuwa anamsujudia mumewe kwa salamu, kuonyesha namna mume alivyopewa nafasi. Bali hadithi hii hasanun sahihun. Kadhalika warawa an-Nasa'i an Abi Sa'id qala, amesema radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema, haqqu zawji ala zawjatihi, haki ya mume juu ya mkewe, an law kanat bihi qarhatun, ijapokuwa huyo mume atakuwa na kidonda, kidonda ambacho kina usaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema falamasaha, kisha yule mwanamke akakilamba kile kidonda, ma addat haqqahu, asingekuwa ametekeleza haki ya mumewe. Lau kama mume atakuwa na kidonda, kile kidonda kikawa kinatoa usaha, mwanamke akalamba kile kidonda, bado atakuwa hajatekeleza haki ya mume, kuonyesha mume alivyokuwa ana haki ya juu, nafasi yake ilivyokuwa ya juu. Famin huquqi zawji, miongoni mwa haki za mume, haki ya kwanza, ta'atuhu fi ta'ati llah, ni mwanamke kumtii mume katika toa ya Allah. Ile toa ya mume, mume atiiwe katika toa ya Allah. Mwanamume anapomwamrisha mkewe jambo lolote, mwanamke ana haki ya kutazama lile jambo kwamba je, jambo hili nimeamrishwa ni jambo la kumtii Allah au ni maoni ya mumewe, maoni yake tu. Muda wa kuwa ni jambo la amri ya Allah, basi mwanamke ni lazima amtii mume wake. Yajibu alayki ayatuha almar'atu almuslima, ni wajibu juu yako ewe mwanamke wa Kiislamu popote pale uwapo, ta'atu zawjaki bilma'rufi, kumtii mumeo kwa wema. Mwanamume ikiwa atamwamrisha mke kuswali au mwanamke akaamrishwa suala la hijab, Hii sio sheria ya mume. Lazima mwanamke amtii mume wake, kwa sababu ni taa ya mume katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio mwanamke akiambiwa suala la hijab alafu anasema basi imekuwa kazi sasa. Leo wanawake wengi wako hivyo, akiambiwa suala la hijab hataki, alafu mwingine anatumia kama vile sababu eti nitakuwa nimemtii yeye, kwamba nimemwabudia yeye. La, hii ni amri ya Allah kumtii mume katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanaume ana haki ya kumwamrisha mwanamke kuswali. Mwanamke akiwa haswali hafai huyo. Leo wanaume wangapi utasikia na kuambia, unajua tumetoka mbali, tumeishi muda mrefu, tumezaa watoto, hata mbuzi pia na watoto. Jambo la msingi ni kutazama haya maisha tunayoishi ni maisha ya kumridhisha Allah. Ndio jambo la msingi. Mwanamke ni lazima asikilize. Amepokea Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi sehemu zake za siri, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, qila laha, ataambiwa yule mwanamke, udkhilil jannata min ay abwabiha shi'ti, ingia peponi mlango wowote unaotaka. Atapewa khiari ya kuchagua mlango kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah. Jambo la kwanza ibada ya swala, lakini pili ni kujihifadhi, akahifadhi sehemu zake za siri. Kadhalika akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamtii mumewe. Huyu atapewa khiari ya kuchagua mlango wa pepo. Hadithi hii amepokea Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal, kadhalika Ibn Hibban fi sahihi. Haki ya pili, mashekhi wako wengi, mimi nitapita tu biikhtisari, na pengine akinishia njiani basi ndio hapo hapo muda umeisha. Ta'atuhu fil firashi, haki ya pili ni kumtii mumewe kitandani. Hii ni haki ya mume. Hii ni nukta katika mambo ya ajabu katika zama tulizokuwa nazo. Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala alipokuwa akielezea kile kisa cha yule mwanamke aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembeni kuna Abubakari kadhalika na masahaba wengine na mama Aisha yupo. Yule mwanamke amekuja anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliolewa na mume wa kwanza akawa ameachika, akaolewa na mume wa pili, lakini yule mume wa pili, sikiliza vizuri, yule mume wa pili yule ikawa kuna udhaifu katika upande wa suala la tendo la ndoa. Akatolea mfano ni kama vile utepe wa nguo. Maneno haya alipokuwa akiyasema, mmoja katika masahaba alikuwa na Abubakari akamwambia, umemsikia mwanamke huyo anaongea maneno haya? Yaani ni maneno ambayo yanatia kama simanzi fulani hivi, kwamba yanatia, kwa lugha fupi inayoeleweka, kama vile mtu anaona haya hivi, maneno gani haya? Sheikh Fauzani akasema maneno haya mwanamke huyu kuongea mbele ya Mtume yaonyesha na inafaa. Kuna baadhi ya mambo katika huu Uislamu kuna watu wanakuwa wanashindwa kuuliza, lakini wanataka majawabu yake. Sasa lazima wapatikane watu waweke wazi masala haya. Kuna baadhi ya mambo hayahitaji haya katika dini. Idha sakattu ana wa sakatta anta, kama anavyosema Ahmad ibn Hanbal, fakaifa ya'rifu aljahilu baina sahihi wa saqimi. Wewe ukinyamaza na mimi nikinyamaza, mjinga atajuaje? Mjinga atajuaje baina ya jambo ambalo lilikuwa sahihi na lile ambalo sio sahihi? Atajuaje? Hawezi kujua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yatakikana yawekwe wazi. Nukta hii, suala la tendo la ndoa limekuwa ni tatizo katika umma. Kuna watu leo Mpaka wasemewe. Mke ni wake, mahari yake, lakini hawezi kusema. Yafikia hatua mwanaume anamtamani mkewe, yani mke anavaa nguo alafu anamwambia mumewe, tazama huko. Wewe huna adabu nini wewe? Haya mambo yapo. Na mwanaume kwa sasa anajua vaa tu, wewe vaa, hamna shida. Alafu anamwangalia kwa kuibia mkewe, na akitoka pale mke na mke wangu umependeza, kwambia hey, utaishia hivyo hivyo, na kweli unaishia hivyo hivyo, alafu ni mkeo. Na inafika ule muda muwafaka ambao wewe ni haki yako, ni lazima ile haki yako uipate, sio suala la kubembeleza. Mwambie ninakuhitajia, kwa sababu huu ni Uislamu. Ikiwa wewe unamuonea haya huyu mkeo, na mkeo ni mmoja tu kama ulimi, utaenda wapi wewe? Kuna watu wanaogopa mahari zao, yani anaoa mke lakini ana hamu ya kuongeza mke, anaogopa mahari yake kwamba nikioa itakuwa kazi hapo. Taatu fil firashi, kumtii mume katika sehemu ya kitanda. Hadithi ipokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanaume atakapomuita mkewe katika sehemu yake ya kitanda chake, falam ta'tihi fabata alaiha au fabata ghadbana alaiha, akalala yule mume hali ya kuwa amemghadhibikia mkewe, ana hasira naye. Mtume salama asema la'nataha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kwa mwanamke yoyote popote alipo atambue ya kwamba suala la tendo la ndoa ni haki ya mume. Wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la tendo la ndoa ni haki ya mume. Leo imefikia hatua baadhi ya wanawake, unamsikia mwanamke anakuambia au anasema, unajua ukizaa sana, ukikutana sana na mume utazeeka. Kuna wanawake wangapi ambao hawajazaa na wamezeeka, hawajapata hata mtoto mmoja, wamezeeka. Suala la kuzeeka haliendani na suala la tendo la ndoa, na wala haliendani na suala la kuzaa. Lakini kwa sababu ni fikra za kikafiri, fikra za kimagharibi, watu wakazibeba, wanawake wakazibeba. Sasa uzuri wako una faida gani wewe? Kwamba wewe umeolewa hapa kuja kufanyaje hapa? Lazima tusimame. Nimetanguliza msingi huku, arrijalu qawwamuna ala nisa. Simama wewe mwanaume kama mwanaume. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Baadhi ya mambo nitayaacha. Haki ya tatu, tashkuruhu wala takfuruhu, ni kumshukuru. Miongoni mwa haki ya mume ni kushukuriwa na mke. Leo wanawake wengi hawana shukurani kwa waume zao, bali mwanaume anaweza akaja hata na kitu, pengine zawadi yake mwenyewe, hata kule kuipokea tu ni kazi, hawezi kupokea. Hivi ndivyo wanawake wengi walivyo. Lakini haki ya mume kushukuriwa. Mwanamke kumwambia mumewe tu kwamba jazakallahu khaira, hawezi. Basi sema Kiswahili tu, asante, nashukuru, Allah kulipe kheri, Allah kubariki. Hawezi kusema. Kama ilivyokuja katika Sahihaini hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ra'aytu an-nara. Mtume salama alipokwenda Mi'raj, katika mambo ambayo aliyoonyeshwa kule au aliyoyaona, asema wa ra'aytu an-nara, na nikauona moto mimi. Fa idha aktharu ahliha, mara tu wengi watu wake, watu wa motoni, an-nisau, wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa kwamba hiyo siku ya kiyama katika watu ambao watakaokuwa wengi motoni ni wanawake. Qila, Mtume salama akasema an-nisau yakfurna, wanawake wanakufuru. Qila, akaulizwa Ayakfurna billah, je, wanamkufuru Allah? Qala, akasema yakfurna al-ashira, wanawake wanapinga wema, wayakfurna al-ihsana, na wanapinga kheri ambazo wanafanyiwa na waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau ahsanta ila ihdahunna dara, lau kama wewe utamfanyia mwanamke wema mwaka mzima. Leo kuna baadhi ya watu namna walivyotengenezewa mazingira na wake zao, yani mwanamke kukutana na mume wake anamwambia letee kwanza chips, alafu mwanaume anauliza chips dume au jike? Ambia nitakulaje mimi dume? Yani dume ambalo halina mayai wala kuku. Kwa hiyo anapeleka chipsi ili akutane na mkewe. Hakuna maisha ya ndoa ya sampuli hiyo. Sasa mwanamke mlishe chipsi kila siku, mpe unachokijua wewe kila siku, lakini siku moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ahsanta ila ihdahunna dahara, lau kama utafanya kwa mmoja wao wema mwaka mzima, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona kwako chochote, qalat, atasema ma ra'aitu minka khairan qattu, sijapatapo kuona khairi yoyote. Yani katika wanaume na wewe ni wanaume, haya ni maneno yao. Yani unaongea naye alafu anakupa neno dogo kwa udhalili. Hasa na wewe ni mwanaume, ni katika wanaume unajihesabu mwanaume. Na hao watoto umewatoa wapi? Sokoni? Ni kwa sababu wewe unakubali kuonyesha kwamba basi bana, tafanyaje bana, hakuna cha kufanyaje, mimi ni mwanaume ndio. Na wewe unajua kwamba mimi ni mwanaume, wajua, si mjibu. Kuna mengine wanahitaji ugomvi, ni majibu tu ya kawaida. Mko wewe na yeye, mkitoka mnacheka, mkirudi ndani mmeminyana, mpaka panakaa sawa. Uislamu umetuelekeza baadhi ya mambo. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika ile aya Allah aliposema wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni sehemu za kulala, anaeleza anasema, panapotokea mzozo baina ya mke na mume, pakatokea mzozo ukaona kama mke huyo atakikana atiwe adabu, miongoni wa kumtia adabu mwanamke ni wewe kutokusema naye, lakini usiache tendo la ndoa. Hii ni nukta. Jiulize, yawezekana kwa mkeo kwamba wewe usemi naye alafu ikifika usiku ndio tuko hivyo, au una bafu kabisa, una adabu. Yaani wewe una haki. Wewe sio wewe. Haya una akishtuka wale unaangalia. Hamnaga mambo ya sampuli hiyo. Wewe mwambie, sikiliza, muda umefika. Hau Uislamu na hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu asiache tendo la ndoa, lakini hili ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke olewa kwa mambo manne. Katika hilo fadfaru bidhati din tarbati yadak. Nukta ile ya nne, mpate mwenye dini, na huyo ndio ambaye ikitokea mizozo baina yenu inawezekana msiseme naye, na usiku ukamhitajia, au mchana au asubuhi, muda wote, hakuna muda maalumu. Muda wa kuwa unamhitajia lazima aje, acha kazi, njoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke huyo atakwambia mara aitu minka shay'an au mara aitu minka khairan qattu, sijapatapo kuona kwako khairi yoyote. Hii ni haki ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisa'i khairan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo muttafaqun alayhi, istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Istausu bin nisa'i khairan, na sio uhusianeni. Tafsiri hadithi hii, istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Sisi tuhusiane, sio tuhusiane wanawake, tuhusiane sisi juu ya wanawake kuwatenda kheri. Wanawake watakikana kuwatendea kheri. Wanawake wana matatizo yao, Na sisi tunao ya kwetu. Hakuna aliyesalimika, kila mmoja anayo ya kwake. Maashara almuslimin, wa min huquqi zawjati ala zawjiha, miongoni mwa haki za mke kwa mume, husnul ishra, ni matangamano, kutangamana na mwanamke matangamano mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao hao wanawake kwa wema, tangamani nao hao wanawake kwa wema. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Hunna libasun lakum, hao wanawake vazi kwenu, mwanamke ni vazi kwetu. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi vazi kwao. Kila mmoja vazi kwa mwenzake. Wewe ukitoka ndani, mwanamke anajua udhaifu wako. Kama umevaa bukta imetoboka, mkeo anajua. Lakini ukija huku nje mwenyewe wajifanya bonsa, mke wako anajua bukta uliyovaa imetoboka. Hunna libasun lahum wa antum libasun lahunna, hao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi, hao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Kila mmoja ni vazi kwa mwenzake. Lazima tuheshimiane katika ndoa. Fasahibu din la yadhlimu, mtu mwenye dini siku zote hafanyi dhulma. Idha ghadiba, pindi anapoghadhibika. Wala yahjuru bighairi sababin, na wala hamuhami mkewe pasina kuwa na sababu ya kisheria. Wala yusiu muamalata zawjatihi, na wala pia hamfanyii muamala mbaya mkewe. Siku zote mtu ambaye mwenye dini hafanyi dhuluma kwa mkewe. Wala yakunu sababan, na pia hawi sababu fi fitnati ahlihi, kuwa yeye ni fitna kwa ahli yake, kwa mkewe. Sawaun an tariqi idkhali almunkarati, ni sawa sawa katika njia ya kuingiza munkari katika nyumba, wa alati lahwi fil bait, au kuingiza zile ala za lahu katika nyumba, au ghairiha, au mengineyo, min sayiati al-akhlaq, katika tabia mbaya. Bali ya'malu mastataa, bali atafanya vile anavyoweza. Na Mtume wa sallam akasema khairukum khairukum li ahlihi, ubora wenu ni wale ambao wabora wenu kwa ahli zao, kwa wake zao. Ikiwa na mke mmoja, basi wewe kuwa ni mtu wa kheri kwa huyo mke mmoja. Na wallahi nataka nikwambie, wakati mwingine wanawake wanakataa kuongezewa mke. Sio sharti kwamba wewe umwambie, hakuna sharti hilo, hakuna sharti hilo. Lakini tu akisikia, hata kama utamwambia atatavurugu. Kuna mambo mengi, wakati mwingine miamala yetu ni mibovu. Leo unakuta eti mume tokea mke kamuoa ana miaka 7, juba mpaka limepauka, amevaa hilo hilo. Wewe vaa hilo hilo. Mwanamke analazimishwa avae juba limepauka mpaka limebadilika rangi, sio sawa. Wewe tukikuangalia kanzu unabadilisha kila wakati, hapo hakuna usawa. Na ndio maana katika mambo ya uadilifu kwa wanawake hakuna uadilifu katika kupenda. Uadilifu ni katika masala ya kugawa zamu, uadilifu katika masala ya kulisha. Khalas. Muda wa mume ni upi kwa mkewe? Muda wa mume ni muda wa usiku, mchana ni wa mwanaume. Mume ndio ambaye mchana ni wa kwake, atafanya anapotaka, atakula anapotaka. Lakini sio wewe unakula mgahawani, unakula chipsi, unakula supu, nyumbani unawaambia wapike miogo. Hakuna usawa hapo. Alafu atakuongeza mke, lazima utavunjwa meno wewe. Hilo lazima ujiandae. Watu wana hasira zao, sio hasira za kuoa, hasira za kuwalisha miogo na kula mayai. Mtume wa sallam akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Mtume alikuwa ni mbora kwa wake zake. Fayambaghi liwalii almar'ati, yampasa wali wa mwanamke an yanzura fi dini rajuli, atazame dini ya mwanaume.
Wa akhlaqihi, kadhalika na tabia yake, kabla malihi wa mansibihi, kabla mali yake, kadhalika na kile cheo na nafasi. Lianna almar'ata, kwani hakika mwanamke, tasiru bin nikahi asiratan, mwanamke siku zote kwa kule kuolewa anakuwa mateka. Wa mata zawajaha waliyuha min fasiqin, muda wowote wali akimwozesha binti yake mtu ambaye ni muovu au mubtadi au mtu wa bid'a, faqad jana alaiha wala nafsi, atakuwa amemfanyia kosa la jinai. Kadhalika na yeye yule baba ambaye ni wali atakuwa amepata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haki ya mwisho, na muda umeisha,